Hapa ni miongoni mwa maeneo ambayo yana historia kubwa sana. Kama utaona vizuri nyuma yangu utaona mfano wa bwawa mahala ambako kunaonekana kumetumbukia kutoka katika eneo kubwa la mlima, pamezama kwenda chini. Mpenzi mtazamaji, naomba unisikilize kwa ufupi, kisha utafuatilia video hii kutoka kwa mwenyeji wetu ambaye alikuwa akituhadithia kwa lugha ya Kingazija na baadaye kufanyiwa translation, tafsiri ya lugha ya Kiswahili kwa wewe ambaye unasikiliza Kiswahili. Hili ni bwawa, halikuwa la asili. Hapa historia yake palikuwa ni mji. Huu ulikuwa ni mji, eneo hili lote lilikuwa ni mji, na hapa kulikuwa wakiishi watu. Karne kadhaa zilizopita nyuma, hapa palikuwa pakiishi watu. Ilikuwa nyumba, ulikuwa ni mji ulio karibu kabisa na bahari. Utaona eneo hili upande wa pili pale ni bahari, kama macho yako yanaona vizuri. Baada tu ya mlima huu kwa nyuma ni bahari, ni kama mita 250 kipande hiki kimetengwa kutoka bahari kuja katika eneo hili. Sasa nini kimetokea hapa kuwa hivi? Unaweza ukafuatilia historia hii kutoka kwa mwenyeji wetu, lakini briefly, kwa ufupi sana, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni waliullah, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, na ni katika familia, kutoka katika familia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika masharifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alipata fursa kutembelea katika nchi hizi za Afrika. Na alipofika hapa katika mji wa Komoro, kwa maelezo ambayo nimeyasikia kutoka kwa mwenyeji wetu wakati tunafanyiwa tarjuma, translation ya maelezo hayo, bwana huyu alipofika hapa akasema anataka kukizunguka kisiwa hiki cha Ngazija kutoka kulia kuelekea kushoto. Hebu kidogo tusimame hapo, kwa nini kulia kwenda kushoto? Lakini nataka nikukumbushe kisiwa hiki cha Ngazija, hiki ni moja kati ya visiwa vinne vinavyounda nchi ya Komoro, na kisiwa hiki ndiyo kisiwa cha mwisho katika visiwa vyote. Nilipokuwa nikizungumza na mwenyeji wangu Bwana Muhammad ambaye ametualika na kutupokea hapa, anasema kisiwa hiki katika historia ni kisiwa cha nne kuibuka kutoka katika bahari. Hiki ni kisiwa kinachotengenezwa na mfumo wa volkeno, na hiki ndio kisiwa cha mwisho kabisa katika visiwa vinne vinavyotengeneza Komoro. Lakini cha ajabu, pamoja na kuwa hiki ndio kisiwa mtoto katika visiwa vinne, hiki ndio kisiwa kikubwa zaidi kuliko vingine vyote. Lakini kisiwa hiki kina historia kubwa. Masharifu na viongozi wakubwa wa dini kihistoria walishuka hapa na kufanya makubwa hapa. Utakumbuka nimekutoka katika mada iliyopita, nilizungumza msikiti ambao umejengwa bila ya mikono ya wanadamu. Unaweza kupita kuangalia katika historia hiyo muda sio mrefu, ambayo nayo inapatikana katika kijiji hiki hiki, katika eneo hili hili. Ni kama kilomita 3 tu kutoka eneo ambalo lina msikiti wa ajabu kuja hapa. Walillahi alhamdu, tumefika katika eneo hili, tumeona maajabu makubwa. Unaloona pembeni mwangu ni shimo kubwa linalotokana na historia ya huyo kiumbe wa Mwenyezi Mungu, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, huyo bwana ambaye alikuwa ni mcha Mungu. Alipoizunguka nchi hii katika kisiwa hiki kulia kwenda kushoto. Na hapa unajifunza kitu, Alkaba inazungukwa kulia kwenda kushoto, Safa wal Marwa pia inakimbiwa kulia kwenda kushoto, Jamarati pale baada ya kupiga mawe kuna siri kubwa sana. Lakini sio hicho tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata Qur'ani ameiandika kulia kwenda kushoto. Hii ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu anajalia dunia inazunguka jua kulia kwenda kushoto, mwezi unazunguka dunia kwenda kulia kwenda kushoto, sayari zote zinazunguka jua katika orbit yake kulia kwenda kushoto. Galaxy hii kubwa kabisa, Milky Way Galaxy, yale majua milioni 100 yote yanazunguka katika jua kubwa la Milky Way Galaxy kulia kwenda kushoto. Sharifu huyu pia mwenyeji wetu anasema, tena pengine alikuwa hajui jambo hili, anasema huyu bwana alizunguka kisiwa hiki kulia kwenda kushoto. Ndio maana hata saa yako inazunguka kulia kwenda kushoto. Qur'ani imeandikwa kulia kwenda kushoto. Waislamu wakimaliza sala wanatoa salamu kulia, wanamaliza kushoto. Kuna siri kubwa sana ya habari ya kuzunguka kulia kwenda kushoto. Mpenzi mtazamaji wangu, huyu bwana baada ya mizunguko yake alifika eneo hili. Kulikuwa na kijiji na wakazi hapa. Alikwenda kuomba maji nyumba ya kwanza, wakamnyima. Akaenda kuomba maji nyumba ya pili, wakamnyima. Alipofika nyumba ya tatu akakutana na bikizee, mtu mzima mmoja, mwanamama.
Anakuna nazi, akampa salamu, akamuomba maji. Yule bi mkubwa hakufanya khiana, lakini alimtahadharisha, bwana, siwezi kukupa maji, nahofia mimi maji haya ni machafu, naona we ni mtu mkubwa, usije ukapata magonjwa na nini. Akaambia nipe tu hata kama ni machafu ninywe, kwa sababu nina kiu. Yule mama akachukua maji akampatia, akanywa yule bwana. Alipomaliza kunywa, lakini kabla ya kunywa maji yale alipoletewa kwenye chombo, akachukua nguo yake, kanzu yake, akaweka juu ya mfuniko wa kile mdomo wa kile chombo cha maji, akasomea dua na Qur'an, kisha akanywa. Alipomaliza kunywa, akaokota mawe matatu, kisha akamwambia yule mama, na kuomba toka katika mji huu na waambie wenzako muondoke, kwa sababu hapa kuna tukio kubwa litakuja kutokea. Yule mama akaenda kuwataarifu watu ambao walikuwa na nyumba nyingi katika eneo hili ambalo naliona kwa haraka haraka ni kama mita 400 au 450, kati ya mita 300 na 450 upana wake na urefu wake. Ni eneo ambalo liko katika eneo mraba, lakini lililokaa katika raundi. Mama yule alipoeleza wale wamama ambao nyumba zao zilikuwa hapa katikati na ndio zilikuwa nyumba walizomnyima maji yule kiongozi wa dini sharifu wa Mwenyezi Mungu, waliullah, mtukufu wa Mwenyezi Mungu, wakamcheka yule mama, ambia haiwezekani, hakuna cha kufanyika, maneno ya ovyo tu hayo. Wakamkatalia. Akarudi nyumbani, akawaona watoto wake, akawaeleza watoto wake, wakamkubali, wakaamua kuondoka usiku huo, wakakimbia, wakaenda hapo juu kuna mji mwingine wakaenda kuishi, unaitwa nini mwamba? Mji wa Wangani. Kuna mji uko juu hapo ukaitwa Wangani. Wakaondoka wakapanda kuelekea katika mji, wakalala kule. Lakini wakati wanaondoka, ajabu la kwanza waliona eneo hili limetanda wingu, mvua kubwa ikanyesha katika eneo hili. Ajabu, mvua ile ilinyesha eneo hili tu kubwa sana ambayo ilikuwa ikinyesha hapa. Wao wakalala kule, kesho yake wakaamua kurudi kuja kuangalia nyumba yao na kuona nini kilichotokea. Walipofika hapa, ajabu kubwa ya Mwenyezi Mungu aliyoikuta ni kuona mji huu umetitiwa chini hapa ya ardhi. Na hivi ninavyosema hapa pametitia chini na nyumba zile zimepotea na pakatengeneza maji haya unayoyaona, mfano wa bahari ya Dead Sea, bahari ya mauti iliyopo katika nchi ya Sodoma na Gomora kule katika nchi ya Jordan, ambako Mungu aliwaangamiza kaumi Luti waliokuwa wakifanya maasi ya kuingiliana kinyume kwa maumbile. Sasa hayo ndiyo maajabu ambayo yanapatikana hapa, lakini eneo hili lina maajabu mengi. Nilipokuwa nikipata stori kutoka kwa baadhi ya wenyeji, wanasema wapo wazungu kadhaa walikuja kufanya tafiti hapa, lakini walipotelea hapa bila ya kutoka na kujulikana. Yaani wazungu walijaribu kuja kufanya tafiti kadhaa na wengine walipotelea hapa baada ya kujaribu kutumbukia hapo katikati, wakapotelea hapa. Nachotaka tu nikwambie, hakuna kiumbe anaweza kuingia pale katikati ya maji akabaki salama, isipokuwa ukiwa pembezoni humu na ni msafi, una nia njema, maji yake ukiyatumia kunywa, kuoga, kupakaa, maji haya ni dawa kwa magonjwa mengi sana. Wenyeji wanasema watu wengi wamepona maradhi yasiyokuwa ya kawaida kupitia maji haya, walilal hamdu, na wamepata nafuu magonjwa mazito na makubwa waliokuwa hawakuyakadiria wamepona. Moja magonjwa ambayo yanasadikiwa pia napona ni mambaranga, maupele na magonjwa ya ndani biidhnillah. Kwa nini? Inaonekana maji haya na sharafu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya gharika. Manake Mwenyezi Mungu alipatoharisha mahali hapa kutokana na uchafu wa wale viumbe. Lakini kubwa zaidi, leo nimeona mwenyewe hapa kitu ambacho sio cha kawaida. Hili ni jiwe. Hili ni jiwe, na nataka tu nikwambie kitu cha uhakika kabisa ambacho mpenzi mtazamaji wangu unaweza ukakiona. Jiwe hili kama utasimama hapa umbali wa kama mita 3.5 4 kutoka ukingo wa maji, kuwa na nguvu yako yoyote, kuwa na uwezo wako wowote, kutupa jiwe hili kulielekeza pale katikati, jiwe hili halitafika. Yaani huwezi kurusha jiwe ukaliona likianguka kwenye maji na likalia pale ndwi. Hakuna uwezekano wa jiwe hilo kufika katika maji haya. Na kuthibitisha kwamba katikati hakuna uchafu wote unaokaa, eneo hili ni jeupe. Yaani pamoja na kuwa kuna miti mingi inaingia wakati wa kiangazi, masika, majani yanapukutika na kuingia pale katikati ya maji, lakini cha ajabu kikubwa zaidi, hakuna taka yoyote katikati ya maji haya. Takataka kama zipo basi ni pembeni na ni pasafi, yani ni maji masafi yasiyo na tone la takataka. Lakini kubwa zaidi maji, ukirusha jiwe hili kuelekea katikati, haliwezi kwa bahati mbaya, hata kabisa kwa bahati mbaya kuweza kugusa maji. Na hii nafanya mwenyewe kwa mfano, ili kulirusha kule katikati, unaona jiwe limekwenda, Halijulikani limefika wapi, lakini linaudika nyuma na halitagusa maji hata kwa bahati mbaya. Hata kama utakuwa umbali wa mita 1 kutoka ufukweni au kutoka ukingo wa maji haya, ukirusha yale maji ya lile jiwe litarudishwa nyuma na kuangukia ndani na nje ya
Ziara za Dr. Sule.
maji, halitaangukia katikati ya maji. Kwa nini? Nini kinazuia mawe yasifike pale? Wallahu wa rasuli alam, Mwenyezi Mungu na mtume ndo wajuzi wake. Na haya ni maajabu ya katika kisima hiki, na haya ni maajabu yanayopatikana katika si kisima in such, katika bwawa hili linalotokana na kushuka kutokana na dua ya mcha Mungu ambaye aliwaombea watu baada ya kumfanyia mabaya na wale watu karikishwa. Haiwezi, hatujui, Allah anajua zaidi. Na hii ni historia ya mifano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjaribu Nabii Allah Musa katika safari na Khidhiri. Walipokuwa njiani, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuonyesha mfano wa miujiza Nabii Allah Musa kupitia kwa mja wake kipenzi Khidhiri, kwa yale matukio matatu aliyokutana nayo njiani. La kwanza, Khidhiri alipasua jahazi la vijana. Musa akamuuliza, mbona unapasua jahazi la watu zima? Lakini la pili, kijana mdogo alimkata kichwa na kumuua, ambaye alikuwa ni mtoto wa pekee wa mama yake na baba yake, akamkata kichwa. Musa akamuuliza, mbona umemkata kichwa mtoto? Akamwambia, subiri usiniulize. Wakaenda mbele wakakuta ukuta ambao waliujenga hali ya kuwa wenyeji wamewanyima chakula na maji, yeye akaujenga ule kuta. Nataka tu nitoe mfano. Kuna wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuugharikisha mji, anaweza kumgharikisha mtu, anaweza kumuondoa duniani mtu kwa sababu ya manufaa ya viumbe wajayo. Hatujui watu hawa wangebaki hai wangefanya maasi gani na makubwa gani baadaye. Allah anajua zaidi kumpitia mja wake, akawadidimiza na kuwaweka hapa, na hii ndiyo mwisho wa maisha yao. Hatujui Allah atawakadiria nini siku ya Kiyama, lakini kubwa nataka ujifunze kwenye historia hii inayopatikana katika nchi ya Komoro, katika visiwa vya Ngazija, moja kati ya visiwa vinne vinavyopatikana katika nchi ya Komoro. Ni kisiwa cha wanahistoria chenye historia ya Uislamu kikubwa sana. Ni kisiwa ambacho mili ya mashekhe, mabwana wakubwa, wacha Mungu, wanazuoni waliotangaza dini kwa nguvu kubwa, wacha Mungu na wenye hofu ya Mungu wamelala katika ardhi hii. Sina mashaka kwa ubora wa miili yao, kwa thamani yao, kwa uchamungu wao, kwa daraja yao. Hizi ni katika ardhi tukufu alizozitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ziara yangu hii iwe sababu ya watu kujifunza ukubwa wa yale aliyoyashusha Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake na baraka nyingi alizoziweka kwa viumbe wake. Na wewe ndugu yangu upate kujua kwamba yako maeneo, kama una pesa basi fanya matembezi ili ufanye dua, utajifunza kitu kwa kesho yako, utajifunza kitu kwa baadaye yako, na itakuwa sababu kubwa ya wewe kufanikiwa katika matatizo. Haya ni miongoni mwa maeneo ambayo naamini maji yake ukiyapata, ukayaoga, ukayatumia, yatakwenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Na inshallah nitawaomba wenyeji nipate angalau maji ya hapa, nisafiri nayo kurudi nayo nyumbani, ili niwape zawadi ndugu zangu, na nyie mfaidike kutokana na maji haya yenye sharafu kubwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairu fima ataita wa qina ya rabbi sharra ma qadaita. Allahumma sahhil lana mimma nuridu wa najjina mimma nakhafu bifadlika ya latifu wa salli allahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.